Na kukosekana kwa mvua ya vuli wakati wa msimu wa miezi ya Oktoba, Novemba na Disemba mwaka uliopita kumefanya hali kuwa mbaya zaidi, huku mvua ikipungua katika maeneo mengi mnamoishi jamii za wafugaji humu nchini.
Kulingana na idara ya
Mtazamaji, kwenye utabiri uliotolewa hivi majuzi kuhusu hali ya hewa ya miezi ya Machi, Aprili na mwezi Mei, idara ya utabiri wa hali ya hewa inahimiza kwamba hatua za tahadhari zichukuliwe kukinga ama kuzikinga jamii zilizo hatarini ya kuathiriwa na ukame.
Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, nchi hii inakumbwa na msimu mzuri wa mvua katika maeneo ya kilimo na mbaya katika maeneo ya wafugaji. Kaimu mkurugenzi wa huduma za utabiri wa hali ya hewa Edward Muriuki akitangaza utabiri wa hali ya hewa wakati wa kikao cha 12 cha kitaifa kilichoandaliwa jijini Nairobi. Mvua inayokaribia kiwango cha wastani na chini ya kiwango cha wastani inatarajiwa katika nyanda za chini zikiwemo kusini mashariki na kaskazini mashariki.
Occasional heavy rainfall events are also likely to occur in several parts of this region.
Utabiri huo vile vile unaonyesha mvua ya kiwango cha chini ya wastani inatarajiwa katika eneo la pwani zikiwemo kaunti za Mombasa, Kilifi na Tana River.
The season is expected to be characterized by a normal to late onset with intermittent dry spells. However, occasional heavy rainfall events are likely to occur in some parts of the country.
Mvua inayozidi kiwango cha wastani inatarajiwa katika eneo la kaskazini magharibi katika kaunti za Turkana na Samburu.
Turkana and Samburu counties, rainfall is likely to be near average to average, above average. Occasional heavy rainfall events are likely to occur in a few areas.
Ung'ang'aniaji wa maji na malisho ya mifugo miongoni mwa jamii za wafugaji huenda ukasababisha mizozo.
Over 80% of our country is ASALs, so those areas are likely to experience drought, resource-based conflicts over water, over pasture, then human wildlife conflict.
Wanasayansi wa hali ya anga wanahimiza hatua za tahadhari zichukuliwe kupitia kwa mipango inayokusudiwa kuzilinda jamii zilizomo hatarini dhidi ya athari za ukame.
In the crop subsector, we anticipate that we'll have poor germination. In some places, we'll be having crop failure, thus reducing the yields as expected.
We will be having continuous monitoring of the water resources, the rivers and the groundwater and also the water quality. We will be mapping of the available water sources, which is very important in the areas that will be water scarce.
Huku hali ya joto la La Nina ikipungua na viwango vya joto katika Bahari Hindi kurejea katika hali ya kawaida, itachukua muda kabla ya mifumo hiyo miwili ya hali ya hewa kumalizika. Opicho Chemtai, Darubini.